Dada, mambo vipi?
Safi, habari?
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaendaje?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Louis Ngunguru.
Unasoma wapi?
Nasoma TIA, Tanzania Institute of Accountants.
Okay, kozi gani unasoma?
Nasoma accounting.
Unasoma accounting.
Yes.
Mahesabu nini? Yanapanda.
Kawaida, kawaida.
Kweli. Basi sawa. Karibu sana katika kipindi chetu hiki cha Kitaani na Jokate. Tunapozungumzia jina la Jokate Mwegelo, tunazungumzia ni jina ambalo ni kubwa sana, si ndio?
Yes.
Wewe kama mwanafunzi wa chuo cha TIA unajifunza vipi kutoka kwa Mheshimiwa Jokate Mwegelo?
Najifunza vitu vingi kwa sababu ukiangalia Mheshimiwa Jokate Urban Mwegelo ni mtu ambaye mpambanaji. Ni mpambanaji sana tena sana zaidi ya sana. 2018 aliteuliwa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kama mkuu wa wilaya ya huko Pwani Kisarawe.
Ndiyo.
Na amefanya mambo makubwa hasa alivyoijenga ile shule ya Jokate Girls ambayo tukiangalia rekodi zake mpaka sasa hivi ina matokeo makubwa kwa wasichana.
Ndio.
Ni shule ambayo inajitahidi kufanya vizuri.
Yeah.
Tukiangalia rekodi zake ni inajitahidi kwa kweli.
Ah, okay, sawa.
Mheshimiwa Jokate Urban Mwegelo ni mpambanaji sana, hasa tukiangalia hivi karibuni alivyokuwa ameteuliwa na Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan kama katibu mkuu wa UVCCM Taifa.
Ndio.
Of course anatufundisha mambo mengi sana, hasa kwa sisi wanawake. Tunajifunza upambanaji.
Nyie kama wanafunzi wa chuo kikuu mnajifunza kitu gani kutoka katika uongozi wa Mheshimiwa Jokate Urban Mwegelo?
Of course tunajifunza mambo mengi. Kwanza tukianza na kujiamini. Jokate ni mtu anayejiamini mpaka sasa. Ndio maana yani uaminifu wake na upambanaji wake ndio umemfikisha hiyo level ya juu. So tukimwangalia yeye tunapata kujifunza mambo mengi, upambanaji, kujiamini na vingine vingi.
Okay, sawa.
Yes.
Ukipata fursa au bahati leo ya kukutana na Jokate Urban Mwegelo, utakuwa na neno lipi la kumwambia?
Oh, of course nitakuwa na maneno mengi kwa sababu ni role model wangu, nampenda sana.
Oh, okay.
Of course neno la kwanza nitakalomwambia ninampenda.
Ah.